Bwana, safi kabisa ndugu.
Umerejea tena ndugu yangu.
Ah, bwana, tumekutana mchana na mpira umeisha, game is over, wazungu anasema tumekutana tena.
Mechi umeiona hii?
Ah, ni sasa mimi tena mpira dakika ya kwanza tu mimi nipo uwanjani. Kwa hiyo mpaka dakika 90 pepe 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 nipo uwanjani. Kwa hiyo nimeshuhudia vijana wamejitahidi, lakini kama unavyojua mpira kuna kushinda, kuna sare na kuna kufungwa.
Wachezaji wetu.
Goli umeliona?
Lakini ule ushindi uliokuwa unaotarajia haukupatikana.
Goli umeliona?
Ah, unajua kuna kitu anasema unaweza ukaweka malengo, alafu mwisho wa siku yale malengo yakakatika. Kweli ambayo nilikuwa kimetarajia kwamba naweza nikambutua chuma tatu, lakini mwisho wa siku sare.
Sema sema baba.
Sasa sare yenyewe unaangalia kwanza una mechi ngapi huko mbele ya safari.
Halo.
Tumetoa sare, ukiangalia kwenye kundi letu wenzetu ana pointi ngapi?
We.
Tatu tatu, huyu ana pointi 4. Yaani katika zile timu mbili ambazo wapo juu, huyu ambaye nimecheza naye leo ana pointi 4 mpaka sasa.
Halo. Halo.
Ila yule Medeama ambaye namfuata kesho kutwa ana pointi 3, na yule alionipiga Algeria kula na pointi 3, mimi na pointi 1.
Halo. Halo.
Lakini mimi najua bado mapambano bado yanaendelea.
Halo.
Mimi najua kwenye mechi ya Medeama lazima nitashinda.
Halo.
Sasa sio Mpemba tena, ni Mwarabu.
Ngoja nimwambie kitu kimoja.
Eh?
Huyu sio Mpemba tena, ni Mwarabu.
Ah, unajua anasema kwamba sio Mpemba sio Mwarabu.
Ni Mpemba sio Mwarabu kama ulivyozoea.
Ila hata upande wa pili walikuwa wanasema kwamba mimi nakuja kufungwa 5 6, lakini mwisho wa siku sasa Mpemba huyu naye katoa sare. Kwa hiyo sasa anafunga safari kuelekea kule Ghana.
Halo.
Lakini mimi najua kabisa mechi ya Ghana mimi nashinda.
Halo. Halo.
Kwani hao watoto wa muda wanachotucheka nini? Mbona yeye misimu iliyopita hela alidundwaga mechi karibu ngapi?
Subiri, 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 subiri.
Mechi ya kwanza alikula Hamsa Walabuni, mechi ya pili kala Hamsa Kongo, mechi ya tatu kala 4.
Subiri, kuwa mpole. Subiri.
Kwa hiyo unaona bado kaingia robo finali mtu huyo huyo. Sasa anachonicheka mimi ni nini?
Nacheka hivi kumvalia msuli.
Kwamba na wewe ulimuona kama vile ni mwepesi huyu wakati anapata sare.
Huyu mtoto nani hawa?
Halo.
Unaangalia kwenye mechi kwanza uliokutana, unaangalia nani alimiliki mpira.
Halo.
Ukiangalia siku ile alomiliki mpira ni Mwarabu, lakini huyu bwana naweza nikasema kwa alikuwa inferior, lakini mwisho wa siku ndo akatoka papatu papatu sare. Kwa hiyo ukiangalia umilikaji wa mpira, mimi kipindi cha kwanza nimemiliki mpira 800% tofauti na yeye.
Sikiliza.
Sasa unakataa nini sasa? Sasa unakataa nini? Kipindi cha pili nimemiliki 900%.
Kumvalia, sikiliza.
Kona nimepiga ngapi? Kona nimepiga 12.
Wewe.
Kona nani kamiliki mpira hapo? Na nani hajamiliki mpira hapo?
Halo. Halo we.
Eh? Nani kamiliki mpira, nani hajamiliki mpira?
Kumvalia msuli, sikiliza. Subiri nikwambie kitu kimoja.
Wamemiliki Waarabu ama
Hawa bado ni Wapemba tu, kwani mimi sitafuata kwake kule?
Sikiliza.
Alafu unajua Yanga akiwa ugenini kama yupo nyumbani, akiwa nyumbani kama yupo nyumbani. Eh bwana, kwenye mechi ya marejeano bwana, nimekwambia ili kundi bado sana.
Halo.
Ili kundi bado, nafasi bado tunayo.
Mashaka ilikuwa mchukue pointi 9 nyumbani, 3 mmezipoteza, 2 zimeondoka, 1 imebakia.
Ehe, hapa nyumbani bado mechi mbili.
Halo.
Ugenini bado mechi mbili. Kwa hiyo mechi mbili hizi unajua hapa kuna jitu litakuja kuangusha pointi 3 muhimu.
Halo.
Medeama ambayo ninayemfuata nikimgonga kule nageuka naye hapa, nakuja na mlamba na hapa.
Haya.
Zinakuwa pointi ngapi hizo? Mbona hesabu iko wazi tu.
Halo. Halo.
Bwana, sina pointi 1. Naenda na mlamba yule Medeama kule, nageuka naye nakuja na mlamba hapa, nakuwa na ngapi? Nakuwa na 7.
Una saba.
Na msubiri yule alionipiga kule. Yule ndo nakuja kumdondosha pila kifulufumbi.
Halo.
Not street not surrender, atakuja hapa. Nakuja na mlamba nakuwa na ngapi? Nakuwa na 10.
Kosa.
Nikitoka na 10 namfuata huyu Mwarabu naenda kumalizana naye nakuwa na ngapi?
Kosa uliolifanya ni moja.
Nakuwa na 13. Kwa hiyo watoto wa muda anachofurahia ni nini? Mbona yeye mechi mbili zote kashona kijola? Kashona kijola, kashona kijola kule. Anachofurahia ni nini? Anachofurahia ni nini? Alafu sasa sisi hatunaga makundi makundi. Wewe unaona kuna mwana Yanga yote analalamika hapa. Lakini wao walishona kijola na Aseki hapa. Bwana, mlitoka saa ngapi? Mpira umeisha saa 12, mwisho wa siku ametoka saa 4 usiku hapa. Wewe unaona kuna mtu analalamika hapa? Sisi kiroho safi, na kesho kutwa Yanga inapoondoka naomba wanachama na Yanga tukawasindikize uwanja ndege. Tukawape hamasa kuelekea mechi ya Medeama.
Lakini Mashaka huwa inaanzaga hivi hivi, mwanzoni hamlalamiki, baadaye ndo mnakuja kulalamika.
Hakuna anayelalamika. Wewe ushawahi kwani tulivyopigwa 3 kule kuna mtu kalalamika hapa? Wenzetu akishona kijola tu mangumi anatembea hapa. Mpaka sasa hivi Mangungu anavaa mahelmet ya bodaboda kisa mama anakwepa mawe ya mashabiki. Kwa angalia ile tulivyofungwa 3, mashabiki wa Yanga tulikuwepo pale Mwalimu Nyerere kukipokea kikosi tena kukipa hamasa. Wewe ulisikia kuna mtu amelalamika hapa? Labda kuna wachezaji wamegawanyika au tukaanza kumuonyeshea kidole kwamba mchezaji fulani ndio alifelisha ule mchezo. Sisi hatunaga hiyo. Sisi tunasema kwamba mechi ya kwanza tumepoteza, not street not surrender, tukutane mechi ijayo. Sasa mechi hapa hii tumekutana tena, mwisho wa siku tu vijana wamejitahidi. Kama tungefungwa ningesema kwamba hii mechi sasa tunakuelekea huko ingekuwa ni ngumu, lakini nina pointi 1, nina mechi zangu mkononi 4, mbili nje, mbili nje, mbili ndani. Tunashindwaje? Kuna mtu alidundwa hapa Hamsa akaja hapa kala 4. Mechi 3 kala chuma 18 na bado mtu huyo kaingia robo finali. Shehe, mapambano bado anaendelea. Kumbuka baba wa taifa alisema ukiwa kwenye mapambano kwenye biashara, kwenye kilimo, biashara yoyote, kukata tamaa ni dhambi. Nimekwambia ngoma hii tunatoboa robo finali shehe. Si tupo hapa.
Msuli umekuwa mzito lakini.
Angalia mimi kwa msuli bado unaendelea kumelemeta tu shehe.
Msuli
Ningekuwa nimefungwa ningesema kwamba unakaba, lakini hapa bado niko vizuri she. Nikiwa kama rais wa wote Tanzania aka semaji la kafu la kujitegemea. Hii nafasi bado tunayo, nimekwambia tunatusua robo finali. Nimekwambia uzuri kwamba hakuna mtu yoyote anayenong'ona nong'ona. Hakuna kitu kibaya kama timu imetoa sare alafu mnaanza kuwarushia mawe nani wale wachezaji. Hicho kitu kibaya. Kitu kingine, hakuna kitu kibaya kama mechi sare au umefungwa alafu unaona watu wanaanza kumkimbiza nani ile mwenyekiti wa klabu. Hiyo ni mbaya, timu hiyo inagawanyika inakuwa kama vipande vipande kama vichwa vya treni. Wewe umeona kuna watu wananong'ona nong'ona sasa hivi. Kwa hiyo watoto wa Mudi ninaweza nikasema hawa bado kwenye kundi hata lile la kwao, ingawa na pointi 2 bado sana. Yani wale naweza nikasema bado wamebeba mzigo, wapo kama konokono. Nimekwambia kundi hili mimi natoboa bwana. Kila siku mpo hapa mtakuja kushuhudia. Hao wanaofurahia sare leo. Washasahau kule na wako wameshona kijola kule. Mwisho wa siku sasa wameshindwa kulala kuja kushangilia sare hapa. Hawa watakuja kuumbuka. Angalia.
Lakini wao wana alama 2 bwana.
Nimekwambia wana alama 2, ukitaka ujue bado wanajikongoja kongoja. Hebu angalia ujaji wa uwanjani sasa hivi. Wanakuja uwanja unajaza mashabiki 60,000. Wanakuja mashabiki 40, tena sio 40,000, 40. Sehemu nyingine wanaweka miamvuli. Alafu waonekana wako, hebu angalia ile nyomi ya leo.
Lakini hamjajaza leo.
Wakawa mafungu mafungu.
Japo tumefanyaje?
Hamjajaza.
Hapana.
Hatujaja, lakini zimebaki nafasi ngapi? Alafu sasa piga na kiingilio, kiingilio ilikuwa shilingi ngapi? Wao kiingilio kilikuwa shilingi ngapi? Ukija na 5,000 unalipa kiingilio, unakunywa juisi, nauli, unakula biskuti humo humo. Tena unaweza ukampa na mwenzio nauli akaenda kwao huko. Lakini leo ukija na 5,000 unywi maji wala juisi bwana. Wewe vipi bwana? Mtoto mdogo atabaki kuwa mtoto na mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu. Goma tunatoboa hili. Wao wana Yanga mnasemaje?
Kabisa.
Wewe bwana, umeona? Sasa wangekuwa watoto wa muda ametoa sare hapa. Mama hapa sasa hivi defender zishazagaa. Hapa mmoja angekuwa anatembea sasa hivi yule mwenye kichwa tayari elementi na bodaboda ilipo kichwani. La la la.
Anatoka ajificha.
Bwana kuna yule nani yule alikimbizoga hapa kaondolewa na defender hapa au nyie mkwepo nyinyi?
Na kuna mmoja kaambiwa asikanyage Mbagala.
Nyie mkwepo hapa. Sasa nyie wenyewe waandishi habari wengine mpaka wamepasuliwa makamera yao hapa. Na ndio maana unaambiwa mpaka kwenye mechi ambayo itakayofuata wanasema hawaji tena.
Kuna mmoja aliambiwa asikanyage Mbagala.
Sasa hawa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi ukitaka mimi napoonaga watu ajabu. Yaani kwenye klabu yao kula hawana furaha. Ila furaha waga inakuja akiona Yanga akafungwa ama akatoa sare. Lakini furaha zao naweza nikasema kama za muda mfupi tu. Hata furahi furahi acha wapige pige kelele, mwisho wa siku nakuja kukutana mzunguko wa pili na kuja kumkanda tena. Nimekwambia mimi ndio ligi nacheza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na tunampiga za kichwa.
Shehe, tutulieni bwana.
Tunampiga za kichwa.
Nimekwambia pira uinome, pira uiangasule, baba mkanye mwanao. Bado linaendelea.
Imeenda.
Watoto wa Mudi wanakusumbua watoto hawa.
Imeenda.
Watoto wanakusumbua watoto hawa. Baba atakuwa sasa hivi Engineer Hersi ana cheo gani sasa hivi? Anaitwa rais wa vilabu barani Ulaya, sio Afrika, barani Ulaya. Bado watoto wa Mudi bado wanataka kushindana na sisi. Nimekwambia not street not surrender, mapambano bado yanaendelea. Nimekwambia hapo not street not surrender, mapambano bado yanaendelea. Twende kwa Medeama kama tujawapokea uwanja ndege tuko na pointi zetu 4. Ili kundi bado wale wawili wote wanapo hao, Kasoro huyu ana pointi 4. Wale wawili bado wana pointi ngapi? Pointi 3 3. Yule anaenda na mdukunywa nyumbani kwake nageuka naye hapa. Nakuja na mdukunywa.